Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo mbalimbali. Lakini pia kazi ya mheshimiwa mbunge popote pale ni kuhakikisha kwamba anakuwa daraja kati ya wananchi wake na serikali, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata maendeleo kupitia yeye. Na tumeshuhudia mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba akiwa bungeni akiwa anazungumza sana kutilia kelele jimbo lake la Mtwara Vijijini kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata miradi mbalimbali. Moja kati ya mradi ambao umepatikana kwenye jimbo hili la Mtwara Vijijini ni uwepo wa mradi wa maji. Na hapa ni kwenye kijiji cha Makome B kinachopatikana kwenye kata ya Mbawala, wilaya na mkoa wa Mtwara, ambapo tumekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wananchi watuambie uwepo wa mradi huu ambao unajengwa hapo nyuma, wao wamepokeaje, lakini pia wana kipi cha kumwambia Mheshimiwa Rais, wana kipi cha kumwambia Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, baki nami.
Jina naitwa Muziri Lilala kutokea Makome B. Kwanza jambo la kwanza nawashukuru sana kupeleka shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais na mbunge wetu Shamsia Azizi Mtamba. Tulikuwa tunapata changamoto sana kwenye swala la maji. Wakati mwingine tunaenda kuchota Kilombero tunakuja hapa. Wakati mwingine tunateremka hadi bondeni huko kuchota maji. Kwa sababu hayo maji tuliokuyatumia mara ya kwanza yalikuwa yameisha. Na wakati mwingine watu wanangojea maji, wanakuwa wengi wanangojea, wanatafuta hayo maji. Wanagombaniana, wakati mwingine ugomvi. Lakini hamna la kufanya kwa sababu maji ndio hayo hayo, hatuna maji mengine. Kwa hiyo kama hili jambo litakuja kukamilika tutashukuru sana. Kwa hiyo tunatoa shukrani zote kwa viongozi wetu, tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Jafari Mitole, ni mkazi wa Makome B. Yaani kiukweli tunamshukuru mwanamke mwenzetu mbunge Shamsia Azizi Mtamba. Ametupambania hadi sasa hivi mradi wa maji umekamilika. Tunaomba Mungu aendelee kutupambania. Maana yeye tumeteseka muda mwingi. Tunaenda huko milimani kutafuta maji usiku, tunakurupushana na tembo, ila kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwanamke mwenzetu ametupambania maana tumeteseka muda mrefu kabisa. Yaani kuhusu ndoa, yaani ukitoka usiku unaenda kutafuta maji, ukirudi ni vurugu. Maana anakuambia sijui umeenda kudanga, sijui kufanyaje. Yaani yale maji yani afikiri kabisa.
Kwa jina naitwa Ahmad Ismail Mudawao, ni mkazi wa kijiji cha Makome B. Kiukweli sisi tuna shida ya maji kweli. Lakini mwelekeo kidogo unaonekana kwa sababu tenki tunaliona na mabomba yashafukiwa chini kila kitu. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nampa pongezi mama yetu, na pongezi nyingine pia nampa Mheshimiwa mbunge Shamsia Azizi Mtamba. Wampambana, lakini wasiishi hapo tu, wazidi kutupambania ili mambo yaende kwa vizuri.
Kwa majina naitwa Regina Kasian Janguo, ni mkazi wa Makome B. Yaani kikweli ndugu mwandishi, tunashukuru kuhusu ule mradi wa maji. Maana ilikuwa shida sana, maana hata hayo maji yenyewe ambayo tulikuwa tunakunywa ni machafu. Yaani hadi sasa hivi ukishafika pale kisimani, ukisema kwamba haya maji wanakunywa binadamu unakataa. Yaani maji machafu machafu machafu. Yaani hadi kwa sasa hivi ile hatua iliyofikia tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru mbunge wetu Shamsia Azizi Mtamba na serikali kwa ujumla huko ngazi ya juu. Yaani tunawashukuru sana, wametupambania hadi yale maji yanafanya nini, yanakamilika. Tunashukuru Mungu.
Kwa majina naitwa Hamisi Abdalla na mami ni mwenyekiti wa kijiji cha Makome B. Hali ya maji kiukweli kwa kijiji cha Makome B hali ilikuwa sio mzuri. Kiwa na maana maji ilikuwa tunafuata umbali mrefu, lakini pia upatikanaji wake ulikuwa wa matatizo kidogo. Kwa hivyo sasa hivi kulingana na mazingira ambayo serikali imejikita kutuletea mradi wa maji kijiji cha Makome, nishukuru sana kwa hilo, serikali imepambana kwa hali ya juu sana. Tunashukuru Mheshimiwa mbunge alikuja kwenye kijiji chetu akafanya mkutano na wananchi, lakini pia aliahidi swala kutuletea maji kwenye kijiji cha Makome B na utekelezaji wake umeshapatikana, na wananchi pia wanapongeza kwa jitihada ambayo serikali imefanya kutuletea huu mradi. Tunashukuru sana kwa hilo.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni maneno ya wananchi wa jimbo la Mtwara Vijijini wakimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali kwa ujumla, bila kusahau mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba kwa mapambano yake ama mapambano yao kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata maji safi na salama. Ni wananchi wa kijiji hiki cha Makome B kinachopatikana kwenye kata ya Mbawala, wilaya na mkoa wa Mtwara, ambapo leo tumemalizana nao kama hivyo. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.